Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Haleluya. Neno la Mungu linasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema siku zote. Yamkini umekata tamaa kwa sababu ya mapito mbalimbali unayoyapitia. Kwa sababu Mungu anakuwazia mema, hajakuacha. Hayo ambayo umeyapitia muda mrefu yamekuzonga, yamekuumiza, huna msaada. Tumekuja na neno la msaada kwako. Yesu alikuja kwa ajili yako ili akuponye na akuinue. Tatizo lilonalo, mateso unayosumbuka nayo, siku ya leo ni mwisho, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kukuweka huru katika mateso uliyoyapitia. Pokea neno la uponyaji, kaliguse pindo la vazi la Yesu na Yesu atakuinua sahi. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa, naligusa.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Nipone
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Baba. Hey, naligusa pindo
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Yesu, nipone, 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 nipone.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Pindo lako Baba, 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 Baba.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Haleluya. Tunaligusa pindo la Bwana ili tupone, maisha yetu yakombolewe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu aligusa pindo akawa mzima. Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama. Hey, uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako.
Uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako. Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama.
Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama.
Naligusa pindo,
Naligusa
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
nipone, nipone, naligusa, gusa, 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 niwe salama.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Nimechoka choka na maisha haya.
Nguvu iliyopo katika kusifu na kumwabudu Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi wa 26. Ndilo andiko la msingi ambayo utaitumia. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba, wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nikurudishe nyuma kidogo, ukisoma maandiko mistari ya nyuma kidogo kule 16 kuja mbele, utaona hawa Paulo na Sila kwa nini wako gerezani? Kwa sababu hapa maandiko tunayozungumza, tunazungumza maandiko wakiwa gerezani. Haya maombi wanayoomba na huku kumsifu Mungu wanakomsifu, hawamsifu kanisani kama hapa sisi tulipo, wala hapakuwa nyumbani kule kama ambako ni mahali pazuri unasema ngoja sasa nikae nimsifu Mungu. Haya maandiko yanaposema walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa, nyimbo hizi walikuwa wakiziimba gerezani pamoja. Pale mbele anasema wakati wanaimba wafungwa walikuwa wanawasikiliza. Sasa wamefanya nini mpaka imebidi waende gerezani? Walikuwa wanapita barabarani wakamwona binti amelundikwa, amelogwa, kamwagiwa mapepo yanamtesa. Kila siku wanapita wanamuona binti kachanganyikiwa, amejazwa mapepo. Wakafika wakasema, "E bwana Paulo, Sila, e bwana ngoja tu stop kwanza. Tumuombee huyu binti. Mbona anateseka hivi? Mapepo yanamtesa. Tumuombee mapepo yatoke, aache kuteseka." Akasema kweli bwana. Akamsogelea binti, wakamuombea yule binti, na saa ile ile mapepo yakatoka. Mapepo yalipotoka, lile lilikuwa ni tukio la shukrani. Kama ni wazazi wa yule binti, majirani wangesema jamani, yani Mungu mkubwa. Yule binti alikuwa anapiga kelele siku zote, alikuwa na majini, alikuwa na mapepo. Sasa hivi ameombewa, huwezi kuamini, ni mzima, akapona. Yani itakiwa kijiji kizima kije kwa maandamano kwa Paulo na Sila kuwashukuru kwa kazi walioifanya ya kumponya yule binti. Lakini maandiko yanasema, ukisoma mbali mistari ya 16 kuja chini, maandiko yanasema badala ya kuwashukuru Paulo na Sila kwa kumponya yule binti, watu wakakasirika, majirani wakakasirika, ndugu wakakasirika. Kwa nini amepona? Kwa nini mmemponya yule? Kwa nini mmemfanya yule awe mzima? Kuna watu wanaweza wakawa wanakuchekea, wanatamani ufanikiwe, wanatamani uwe na maisha mazuri, wanatamani mambo yako yawe safi, lakini ni wanafiki. Ni wanafiki kwa sababu siku ukifanikiwa, badala ya kufurahi na wewe katika mafanikio yako, badala ya kuungana na wewe katika kumshukuru Mungu, wao watakuwa wanasaga meno. Kwa nini amefanikiwa? Kwa nini amenunua gari? Kwa nini amepona? Jamani, mimi nilijua atakufa. Mbona amepona? Nasikia ni mzima, anatembea. Moyo wa mwanadamu umejaa uovu. Moyo wa mwanadamu hauwazi mema. Mwanadamu anatamani aone jinsi ambavyo yeye anafanikiwa, wewe unadidimia. Sio wewe unafanikiwa, yeye anabaki pale pale. Sio wewe unafanikiwa, yeye anashindwa. Sasa watu kama hawa wamefanya huduma nzuri, wamemponya mtu, badala ya kumshukuru ndio mnakasirika. Maandiko yanasema wakakasirika, wakamvamia Paulo na Sila. Ukisoma Biblia inasema wakawakokota. Unajua kuna tofauti na ile unakamatwa na polisi, kama polisi wetu wa Tanzania wastaarabu. Kule Kenya nilikuwa nasoma, nimesoma Kenya wakati nasoma Bible School, walikuwa wananitania wanasema, nasikia kule Tanzania Watanzania wapole sana. Nasikia hata polisi hawanaga haja ya bunduki wala lungu. Wakimkamata jambazi wanamfuata jambazi, wanamwambia habari Mr. Jambazi. Anasema nzuri. Wanamkuta nyumbani kwake pale, wanamwambia samahani bwana, tulisikia ulifanya tukio la uhalifu jana, kwa hiyo tumekuja kukukamata. Alafu jambazi anasema aha, sawa, basi ngoja nimalizie chai kwanza, alafu nikishakunywa chai nioge mnisubiri. Eti wanasubiri pale, alafu wanamuuliza samahani bwana jambazi, Utakwenda na usafiri wetu au utakwenda na usafiri wako? Wakenya walikuwa wananiambia kwamba nasikia Tanzania ni wapole kiasi kwamba askari wakikamata majambazi wanamuuliza achague kama atakuja mwenyewe kituoni na gari lake au atapanda lile la defender. Lakini hata zile defender ambazo polisi wanazitumia wakikukamata bado unabebwa vizuri, unaambiwa haya panda, unapanda kwenye defender, unakaa kabisa kwenye kiti chao pale na wao wanakuzunguka, unaenda unapigwa na upepo kabisa, unaangalia barabarani yanayojiri, yanayoendelea kwa raha zako. Kama vile unaenda sherehe, kumbe unaenda kituoni. Sasa Paulo na Sila haikuwa hivyo. Hawa walikokotwa, maandiko yanasema waliburuzwa. Yaani unashika mkono, unaanza kumburuza kumburuza kutoka walikokuwa. Stage ya kwanza, step ya kwanza ilikuwa ni kwenda sokoni. Kwa hiyo wakawaburuza mpaka sokoni. Alafu sasa fikiria maumivu yale ya kuburuzwa, michubuko ile ya kuburuzwa kwenye kokoto, kwenye barabara za vumbi, kutoka walikokuwa wamefanya ile huduma mpaka sokoni. Alafu wamefika sokoni wakawaita viongozi wa serikali. Wakawaambia, wakauliza mbona mnawaburuza? Wakasema hawa tumewakamata. Wamefanyaje? Wanatukana serikali, wanachonganisha watu. Leo hii wangetuhumiwa kwa kosa la uchochezi. Wanasema wanavuruga, yani kidogo amani ipotee hapa mjini kwa ajili yao. Wamekosanisha watu, wamewavuruga watu, watu wamechanganyikiwa, wanataka kuacha kufuata serikali kwa sababu yao. You see? Basi viongozi wale wakasema kamata mara moja, tupa ndani. Kwa nini wanaikashifu serikali? Kwa nini wanawaambia watu wasilipe kodi? Kwa nini wanawaambia watu wagome? Peleka ndani. Lakini kumbuka walimponya mtu. Kosa lao kubwa ni kumponya yule binti. Kwa sababu wale mabwana walimweka mapepo yule binti ili wawe wanamtumia kwenye shughuli za kichawi, za kuagua. Mapepo yale yanasema, yanataja shida za watu, alafu wale jamaa wanapata hela. Sasa leo hii mnasema mnamponya, sisi hela zitakula wapi? Hela za kuagua zitatoka wapi? Wakajaribu kuwachukua kwa hasira. Paulo na Sila ndio tunawakuta sasa wako gerezani. Hivi kama wewe umefanyiwa mambo kama hayo, ukifika gerezani maombi yako yatakuwaje kwa Mungu? Maneno yako yatakuwaje kwa Mungu ambaye ulikuwa unamtumikia, ulikuwa unafanya kazi ya injili, unamhubiria mtu, unamuombea mtu mpaka amepona, uko kwenye huduma, you are in the ministry. Alafu katika kufanya kazi ile, ina maana Mungu yuko wapi muda wote mpaka mimi nakamatwa, mpaka mimi naburuzwa, napelekwa sokoni, nazalilishwa, natolewa nguo, alafu tena napelekwa gerezani, nawekwa. Where is God? Mungu yuko wapi? Walio wengi wakipatwa na matatizo kama hayo wataanza kulalamika, wataanza kupiga kelele, Mungu uko wapi? Kama Mungu kweli upo, mbona mimi nateseka? Mbona mimi nahangaika? Kuna wengine wanaacha kabisa na wokovu, kuna mwingine anaacha kabisa kwenda kanisani, kuna mwingine anamkasirikia Mungu. Mungu gani? Kama Mungu kweli yuko hai, mbona mimi nateseka? Lakini napenda Paulo na Sila. Maandiko yanasema wakiwa gerezani, katikati ya wafungwa, wakiwa bado wana michirizi ya madonda ya kuburuzwa, damu zikiwa bado zinatoka kwenye miili yao, wanaiangalia mbingu, badala ya kulalamika wanamsifu Mungu. Wanamwambia wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu hata katika mateso haya, jina lako libarikiwe, maana ni Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, hakuna jambo linalokushinda. Wako katikati ya shida, hawalalamiki. Kinachowaponza walokole wengi wasifanikiwe katika maisha yao ni kumlalamikia Mungu. Na hakuna kitu Mungu anachukia kama manunguniko. Kilichofanya Mungu awachinje, awakate Israeli wasifike Kanani yalikuwa ni manunguniko, malalamiko. Mungu akakasirika. Mungu apendi malalamiko.
Hata ukiwa kwenye shida, hata ukiwa kitandani, hata ukiwa katika hali mbaya, usilalamike. Never complain to God. Ukiwa katika shida, badala ya kulalamika, badala ya kunungunika, fanya kama Paulo na Sila. Msifu Mungu. Mpe sifa Mungu. Mwimbie Mungu nyimbo za sifa, kwa sababu kuna siri katika sifa. Mungu akisifiwa hawezi kukaa kimya. Mungu anaposifiwa anashindwa kuvumilia kukaa kimya. Mahali popote ambako mtu ataamua kumsifu Mungu, lazima mbingu inyanyuke. Lazima mbingu inyanyuke, ichungulie nani huyo ambaye anasifu, nani huyo ambaye analeta sifa kwangu. Maandiko yanasema Paulo na Sila walipoanza kumsifu, kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, na hapa anasema na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Mstari wa 26 ndo nataka ushike. Maandiko yanasema ghafla. Hebu sema ghafla. Sema tena ghafla. Maandiko yanasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.